Leo ni siku nyingine tena, it's a beautiful Thursday. It's a throwback Thursday by the way, na nataka throwback kidogo na stories za siku mbili tatu, ama the last week ama the this month, mwanzoni mwa mwezi, lakini pia na siku mbili tatu ambazo zimetokea hapa. Na moja kati ya story kubwa sana ambazo zili make headlines kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na interview kadhaa ambazo zimewahi kufanyika na Harmonize pamoja na Rayvanny juzi na jana. Ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikasema nifanye research ya kutosha, kwa nini hawa wasanii wakiwashiwa mic, kwa maana ya Harmonize na Rayvanny, wanakuwa wanarusha sana mawe kuelekea kwa Diamond. Yaani ni kitu gani ambacho kinawafanya au ni sababu zipi zinawafanya mastaa hawa kuongelea mambo yenye utata na nyakati nyingine kumsema vibaya Diamond zinazotokana na historia zao za kufanya kazi pamoja chini ya lebo moja. Hawa ni watu ambao waliwahi kuitumikia lebo moja, lakini pia mikataba yao ya zamani na vita vya kibiashara vinavyoendelea kwenye tasnia ya Bongo Flava sasa hivi. Sasa nimefanya research ya kutosha na nimekuja na sababu nne za kwa nini hawa wasanii kila wanapowashiwa mic ama kila wanapopata nafasi ya kufanyiwa mahojiano huwa lazima warushe mawe kuelekea Diamond, ama lazima wamuhusishe Diamond na lazima pia wamseme either kwa kumchokoza au kwa kumsema vibaya au kwa kumtuhumu mambo mengine ambayo pia watu wengine washasahau na maisha yanaendelea. Sababu ya kwanza kabisa ni migogoro ya kifedha na mikataba WCB. Lakini sababu ya pili ni hisia za kufanyiwa hujuma kimziki. Yaani wao wanahisi kuna namna huwa wanahujumiwa kimziki. Ya pili hiyo. Ya tatu, kuto kukubali kuonekana kama wao ni wafuasi wa Diamond. Hiyo sababu ya tatu. Lakini sababu ya nne ni uhusiano wa Rayvanny na Diamond currently na hata baada na kwa kile ambacho kinaendelea na ufanyaji kazi wao. Sasa nataka nikufafanulie vizuri kwa nini migogoro ya kifedha na mikataba inaweza kuwa ni sababu ya wao kuwa wanarusha sana maneno kuelekea kwa Diamond. Hawa wasanii wote walitoka kwenye lebo katika namna tofauti tofauti. Harmonize aliwahi kulalamika sana kuhusiana na mkataba wake, na kama mnakumbuka, alilalamika kuhusu asilimia kubwa ya mapato iliyokuwa ikichukuliwa na uongozi. Yaani uongozi ulikuwa unaonekana kwamba ulikuwa unachukua mapato makubwa sana kwenye mkataba wake, na hicho ni kitu ambacho pia kilimfanya Harmonize kuamua kwenda kujitegemea. Pengine ile pesa alikuwa anaitoa kama cuts kwenda kwenye lebo, kama mkataba ulivyokuwa unasema kwamba pengine lebo ilikuwa na faidi sana, yeye anapata kidogo, of which sio kweli, na tuko tunaona mafanikio yake hata alipokuwa kwenye lebo alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini pia amewahi kuweka wazi kukerwa na suala la kutakiwa kulipa kiasi kikubwa cha pesa, na tunakumbuka kwamba alisema amelipa milioni 600 wakati anatoka kwenye lebo yake ya WCB. Lakini humo humo kwenye migogoro ya kifedha na mikataba pia Rayvanny pia naye kuna pesa alisema amelipa ambayo ilikuwa ni almost zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Ilikuwa ni zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. So niliposema kwenye migogoro ya kifedha na mikataba, hapo sasa ndipo hasira zao zipo. Wanahisi kama ile pesa walitoa for free. Wanahisi kama ile pesa walidhulumiwa tu, hawakutoa kwa haki. Wao walitegemea wangeweza kuondoka tu bila kufanya kulipa chochote na maisha mengine yakaendelea. Lakini pia bado mimi naamini pangekuwa pana mvutano, yani wao bado wangekuwa wanaendelea kushindana na Diamond. Kwa hiyo isingeweza kupunguza chochote hata kama wangeondoka bila kulipa chochote. Haya ni mawazo yangu. Hata kama wangeachiwa waondoke free, still wangezungumza tu mambo fulani ambao wamewahi kuyapitia ndani ya lebo, kwa sababu tunafahamu hakuna lebo isiyokuwa na ups and down. Hata wewe tu ukianzisha jambo lako leo, kesho na kesho kutwa haliwezi kuwa liko perfect tu, lazima kuna sehemu utakuwa unakwaruzana na watu. Lakini pia kwa nini hisia za kufanyiwa hujuma kimziki inakuwa ni moja pia kati ya sababu ambayo inaweza ikawa inawapelekea wasanii hawa wawili Harmonize na Rayvanny kuhisi kwamba wanahujumiwa na bosi wao wa zamani ama wa lebo ambao walitoka. Sasa baada ya kuondoka wote walikabiliwa na changamoto ya kuikubali brandi kubwa ya Diamond. Yaani kwamba hawakutaka kukubali kwamba Diamond ni brandi kubwa sana dhidi yao. Yaani yeye anawazidi wao na amewatengeneza wao. Hichi ni kitu ambacho walikuwa wanapingana nacho, na mpaka sasa hivi ishu kubwa ni wanapingana nayo hiyo.
Kwamba Diamond sio brand kubwa kuwazidi wao, wakati wao wametengenezwa na Diamond. So issue iko hapo pia, wanashindana na Diamond. Lakini pia kumekuwepo na shutuma kutoka upande wa Harmonize kuwa hata baada ya kuondoka na kujitegemea, kuna jitihada zilizokuwa zikifanywa na uongozi wa zamani ambao uko chini ya Diamond za kumfanyia hujuma pengine za kimuziki na kumfanya apotee. Yani hicho ni kitu ambacho Harmonize anaamini kwenye moyo wake. Inawezekana pia ana ushahidi labda hajawahi kuweka, au inawezekana ushahidi wake si wa kweli, lakini hicho kitu pia kinamfanya Harmonize yani anakuwa na chuki sana na sehemu ambapo ametoka ama na lebo ya WCB. Yani lazima kuna kitu kinamkereketa sana kwenye moyo wake. Lakini pia kutokukubali kuonekana kama ni wafuasi. Yani wao hawataki kabisa kuhusishwa kwamba wao ni watoto wa Diamond ama wanatokana na Diamond. Yani kitu ambacho kinawakwaza sana ni kuonekana kwamba wao, sijui niwekeje kwa Kiswahili kizuri ambacho utanielewa. Yani hawataki kuonekana kama wao ni sehemu ya Diamond. Yani wao walisaidiwa na Diamond. Yani hichi kitu hawataki kabisa kukisikia. Wanahisi kwamba walishakilipa. Yani wao wanahisi walishalipa kusemekana kwamba walisaidiwa na Diamond. Yani yale malipo ambayo Diamond aliwasaidia, wao wanahisi wameshalipa kila kitu. Hivyo basi wanataka kuwa free. Hawataki tena kuhusishwa kwamba waliwahi kusaidiwa na Diamond kwa sababu walilipa. Wao wanahisi waliulipa ule wema ambao Diamond aliufanyia. Wao wanahisi walilipa, yani walilipa ule msaada ambao Diamond aliofanyia. Hichi ndo ambacho kinawafanya wao wajisikie yani kwamba linapotajwa jina la Diamond wachukie sana. Wanahisi wao walilipa kila kitu. Yani hawadaiani na wanataka watu wafute, yani kama vile uliandika na chaki ufute. Sasa mwandiko wao ama hichi kilichoandikwa kuhusu wao hakiwezi kufutika. Yani hakina ufutio, sasa tutafanyaje hapo? So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinawauma sana hawa wasanii Harmonize pamoja na Rayvanny. Wanatamani leo kesho wafute kabisa kuhusiana na wao waliwahi kusaidiwa na Diamond ama waliwahi kuwa miongoni mwa vijana wa Diamond. Hata Rayvanny pia alisikika alipoulizwa kwamba yeye ni kijana wa Diamond, alijibu lakini ni kama anajibu kinafiki kwamba yeye sio kijana wa Diamond, lakini anajibu, lakini anarefer kwenye point za Harmonize. Na ukifuatilia vizuri utagundua kwamba Harmonize na Rayvanny lao ni hili moja, yani kwamba wanazungumza, na ukifuatilia vizuri kila ambapo atakuja kuongea Harmonize tuhuma kadhaa kumuelekea Diamond, basi haitapita muda mrefu lazima na Rayvanny pia naye atakuja kuzungumza. Lakini pointi ya mwisho ilikuwa ni uhusiano wa Rayvanny na Diamond. Unajua Rayvanny licha hata ya kutoka kwenye lebo pia bado aliendelea kufanya kazi na Diamond, ikionekana kwamba kuna mahusiano fulani mazuri kati yao wawili. Lakini kwa mazungumzo ambayo Rayvanny ameyazungumza hivi karibuni, inaonekana kabisa ukaribu wao na uhusiano wao, yani kati ya Diamond na Rayvanny, hasa sasa Rayvanny kwa Diamond, unaonekana ni wa kinafiki tu. Yani kuna kitu ambacho Rayvanny anakitaka. Yani Rayvanny uhusiano wake ambao bado upo na Diamond ni ule wa kwamba akitaka kufanya kazi na Diamond afanye naye, kusio kuna kipingamizi chochote wala kusio kuna zile obstacles zozote za kumfanya Diamond asiweze kukubali kufanya naye kazi. Hicho ndo ambacho Rayvanny amekitengeneza kwa Diamond. Lakini pia sometimes, kwa mfano mazungumzo yake ya juzi yanaweza kumsababishia asije kufanya kazi na Diamond tena. Yaweke haya maneno yangu. Kwa mazungumzo yake ya juzi ya hivi karibuni yanaweza pia kuvuruga uhusiano wake na Diamond, kwa sababu kuna mambo ameyasema, it's like Diamond amepata kitu fulani kwa kupitia yeye Rayvanny, kitu ambacho sio kweli, na amepata attacks nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii Rayvanny kwa kauli hiyo. So kwa kauli za Rayvanny za juzi, I'm very sure kwa asilimia zaidi ya 85 zinaenda kumvurugia mahusiano yake na Diamond. Na kingine cha kumalizia tu, nimependa vile ambavyo upande wa pili, kwa maana upande wa Diamond, namna ambavyo wameyajibu ama wamejibu baadhi ya vitu kutoka kwa Rayvanny. Na kwa sasa hivi Diamond yeye hajibu chochote. Anayejibu ni ofisi yake ambayo ni lebo ndo inawajibu wale ambao wanakuwa wanatoa pengine tuhuma fulani na nini. So nimependa namna ambavyo Diamond hataki kujihusisha yeye mwenyewe direct kuwajibu wasanii wake ambao amewatengeneza yeye, na anaitumia ofisi kuwajibu wao. Hivi ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa, na Diamond asije akahangaika kabisa kuwajibu hao. Na trust me, wanaumia sana kuona kila walichokizungumza ndani ya hii wiki wote wawili Harmonize na Rayvanny, alafu Diamond hajafanya chapisho lolote, hajasema chochote zaidi. Wanapambana na wale team WCB na lebo yenyewe ndo inajaribu kuclarify baadhi ya mambo ambao wanayazungumza. Endelea kusubscribe na kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu la Dizzim Online, huko TikTok, Facebook, Instagram na YouTube. Pia unaweza kusubscribe kupitia channel yetu ya Dizzim Online ili uendelee kupata matukio mengi zaidi.
Hii ndo ilikuwa recap yangu ya kuhusiana na matukio ya wiki hii ambayo yametokea na ambayo pia yalimake headlines kwenye mitandao ya kijamii. Tukutane tena next time. Mimi naitwa Mo Savage. Follow me on all social medias kwa jina moja tu la Mo Savage. Big shout out sana kwa Jackson Mrema behind the camera. We out here.